Kilio utakutana wanantia sombe amo bangi, bangi mukawa, wale ni mabandia, sio wa Kimbaseke we. Sisi Kimbaseke hatufanye hivyo.
Kimbaseke anafanya huduma mbalimbali, ila ya kwanza ni kusaidiana.
Kimbaseke ni wa baba, wa mama na vijana wanasaidia. Wale waenda vunja makala ni wa mabandia.
Lakini hamuoni kama mnaleta vurugu kwenye kitaa kati ya jeunesse na nyinyi Kimbaseke, kwa sababu wale jeune wanafanya huduma ya kusongeana kwenye vilio na wanafanya ile misaada midogo midogo, na nyinyi pia mnalenga ile ile. Si unaona kama pale mnaleta vurugu? Naam, ndugu mtazamaji wa JoFa Media TV, ambazo ndio kwa sasa hivi tuko kwenye ofisi ya Kimbaseke kwenye iBus, lakini kwa sasa imeenda kwa jina la Kimbaseke. Na leo tumetembelea ofisini kuuliza Kimbaseke kazi zake ni nini, na Kimbaseke nyuma za safari kule walikuwa wakipiganisha kwamba heti ifunge milango yao na kukataza jina Kimbaseke hata meya wa jiji, lakini kwa sasa wamefungua mlango, wamejipanga vizuri vijana wa Kimbaseke. Na kwa sasa leo tumetembelea sasa kwenye ofisi yao na tumekutana na wakurugenzi wa ofisi hii wanaofanya huduma. Tunataka tujue Kimbaseke kazi yao ni nini na wanataka kulenga nini na kitu gani ambacho wanafanya nini na faida gani kwa sisi ambao watazamaji tutapenda tujue leo kazi gani ambao wanaifanya. Basi mimi nakukaribisha kwa majina, uniite jina langu Hamisi Magodoro, mtoto wa Mama Shura, aliyokuwa nyuma kamera muite Abu. Kiongozi karibu.
Asante, asante bwana mtangazaji.
Ndiyo. Basi naona upande wa pili huku kaka karibu.
Asante sana bwana mtangazaji, karibu na wewe hapa kwetu kwenye ofisi ya Kimbaseke Upendo.
Ndiyo. Na tunataka tujue kiundani zaidi Kimbaseke ndo inasema nini kwanza kwa hilo jina.
Kimbaseke ni jina tu ambalo watu walifurahia nalo, tukama tupange tu Kimbaseke, ila lina maana yake Kimbaseke.
Kweli. Lakini tukiangalia Kimbaseke, je, ilikuja kwa mfano wa vinaume tu vicha vicha hivi, lakini haikukuja kwa jina nzuri, ilikuja kwa fujo, kwa hali kama vile ya kuvutana. Nyinyi ndo mlipatia tu jina na nyinyi mkapange.
Kimbaseke kwanza litanguliwa tu kwa jina awali, ila baadaye ilipendwa na watu katika mtaa wetu, na baadaye tukakuja tukaigeuza kwa association.
Na Kimbaseke kwa huduma ambazo anazifanya, anafanya huduma gani?
Kimbaseke anafanya huduma mbalimbali, ila ya kwanza ni kusaidiana kati ya wanamemba wa kundi la association na mambo mengine kama vile misaada ya kijamii vile kisikana natoka kusema, tunafanya kazi nyingine mbalimbali zikuweza kusaidiana. Ndio.
Inaweza kuwa makazi gani?
Tunafanya kazi labda kama ya usafi vile, tunafanya kazi za mtu unaweza kuwa za magonjwa, tunasaidiana, vilio, ndio, na mengine mengi tu.
Tukiangalia tukigusia kwanza kwenye swali hapo, unasema kwenye vilio. Mzee, tukiangalia kwenye vilio watu wengi wanalalamika sana vilio vyenu, mara nyingine sana watu wanashtukia mnakuwa bangi, watu kulewa, kuvunja makala za watu usiku ndo kukonga. Je, kama vurugu kama zile nyinyi mnazikinga kivipi?
Bwana journalist, asante sana. Zile vurugu waziko wake. Watu walikuwa wanasikia Kimbaseke wakaikamata kwenye jina mbaya, malengo mbaya. Kimbaseke ilikuwa kutosha vurugu yote. Unaenda kwenye kilio, unakunywa kahawa, unaenda kwenye kilio unakula bila tatizo yoyote. Ile ya kuvunja makala sio wa vijana wa Kimbaseke, ni mabandia. Kimbaseke ni wa baba, wa mama na vijana wanasaidia. Wale waenda vunja makala ni wa mabandia. Kilio utakutana wanantia sombe amo bangi, bangi mukawa, wale ni mabandia, sio wa Kimbaseke we. Sisi Kimbaseke hatufanye hivyo.
Kweli.
Ndio.
Kama mkurugenzi, tukikuja kusema kwamba mwaka ambao uliopita meya wa jiji alikuwa anakataa jina kama na hilo, kulitengenezwa vipi kwa sasa ili jina liheshimike hapa kwenye jiji letu la Baraka?
Kwanza nadhani ni makaratasi ndio litusemea, Na kitu ambacho alikuwa anafikiria mema, kitu alikuwa anaambiwa ilikuwa ni tofauti na Kimbaseke. Sababu Kimbaseke watu walikuwa wanachukulia hapo, watu wa nje walikuwa wanachukulia kama Kimbaseke ni ujambazi, ni vurugu. Yaani kwa undani sasa haikukuwa hivyo. Ndio wakati alipoelewa kama Kimbaseke sio vurugu, ila ni watu wanapeleka tu hiyo neno mbaya, na kuja kuonekana kumbe ina tatizo, tukapata na karatasi zetu mpaka tukakuwa tunalalishwa kufanya kazi.
Kweli.
Ndio.
Hivi unadhani Kimbaseke kukua hapa kwenye jiji la Ibaz, unajua watu wanapata faida gani sasa kwa kupitia jina Kimbaseke kwa sasa hivi mmeshimikwa?
Watu wanapata faida mbalimbali kama nilivyotoka kutanguliza kusema kwamba tunafanya kazi mbalimbali na tunasaidiana sisi kwa sisi kama vile mwanamemba, kwa sababu katika kazi yetu tunafanya kwanza tunasaidizana kati ya wanamemba. Mwanamemba wote ambaye ni wa Kimbaseke akipata tatizo, sisi tunakuwa tunashiriki naye, iwe kwenye furaha au iwe kwenye huzuni.
Hivyo kiongozi, mnapata pesa vipi za kulipa hii nyumba? Nikiangalia mmejipanga vizuri. Je, hizi nyumba na nyinyi mnaingia kwenye watu wenye siasa ndo mnawatembelea kwa kupata pesa?
Bwana mtangazaji, sisi hatuende kwa watu wa siasa. Kimbaseke ni association yenye iko na upendo. Tukitafuta pesa ya kulipa nyumba, tutaambia wamama nyumba, tutalipa nyumba. Mama anasema nyumba ya Kimbaseke biro inapashwa ikuwa. Mama wanafanya mchango ya kwao kama gisi ndugu kwa anasema pale, ile upendo tunapata fasi. Tuweza ongeza pale kwa ndugu alisema juu ya kufatana na jikaratasi. Kweli tupata vikaratasi leta matatizo. Kwa ile tatizo ilikuwa tokana entre Kimbaseke na vijana jeunesse ya quartier. Sasa ile muula huwa kwa jua kama wakikuta huku sisi kukimbaseke tunapata ile mchango wa mama kuachia wenzao. Wa mama walipata tatizo akilio kumwachia ile pesa. Sasa jeunesse inasikia ile pesa na waluma tunaenda kuacha ndio kwa kuleta tatizo, ila Mungu alisaidia gisi frère alisema pale ye secrétaire, tukapata ile vikaratasi na njoo tunaendelea sawa bila tatizo. Hata na wewe tunakuhitaji kuja Mkimbaseke bwana journalist.
Lakini hamuoni kama mnaleta vurugu kwenye kitaa kati ya jeunesse na nyinyi Kimbaseke, kwa sababu wale jeune wanafanya huduma ya kusongeana kwenye vilio na wanafanya ile misaada midogo midogo, na nyinyi pia mnalenga ile ile. Si unaona kama pale mnaleta vurugu?
Kwa kweli inaonekana vile kwa ngambo moja wanasema kama tunaleta vurugu, ila kiukweli sio hivyo, kwa sababu kwanza sisi tunaheshimia jeunesse, kwa sababu ule ni rais wetu na tuko nyuma yake kama vile vijana wa mtaa. Ila sasa kwa ngambo nyingine kama vile ni association, na association ni kitu kiko apart na jeunesse. Tuko mtunza tumika ensemble na jeunesse, mais sio kama tuko tunapingana nao. Mimi kupale mimi sikuona kama tatizo sana, kwa sababu jeunesse tunaheshimia kazi zake na anafanya kazi zake kama hiyo, na sisi tunafanya kazi zetu kama sisi. Ndio hiyo tu bwana mtangazaji.
Kwa wale ambao wanaweza kuwa wanawatizama muda kama na huu kwa kusema kwamba wanaweza kahitaji misaada na kufika kwenye ofisi zenu, je, kuna kwa kanuni gani za kuingia hapo kwenye ofisi na vile mtu anaweza kajitolea kwa utu, anaweza kafanya nini?
Kwa kujiunga kwenye ofisi, kwa kujiunga katika kundi ama kujiunga katika kuja tu kwenye ofisi.
Ndiyo. Yeah, anaweza kuja kwenye ofisi na ajiunge, kuna kwa mikataba gani, na ule mtu anaweza kasema nijitolee kwa kidogo changu kwa sababu ya ofisi ya Kimbaseke iendelee kwa mbele. Anaweza fanya nini?
Kwa hiyo mtu ambaye ana msaada wa Kimbaseke, kuleta wa Kimbaseke, hiyo inakaribishwa tu, msaada wote tunaopokea. Ila kwa kujiunga kuna masharti yake ambayo mtu akitaka anakuja hapo ofisini tunamuelekeza vitu vyote anaelewa.
Na kuna masharti gani mzee?
Yaani ni kujiandikisha kwanza, tujue unakaa wapi, unaitwa nani na una uraia wa nchi gani, basi na mengine yanafuata nyuma.
Hivyo nadhani mtu akatanga anaweza kuja kujiandikisha hapa?
Yaani Kimbaseke tuna makaratasi ya kutumika province nzima. Kwa hiyo mtu yoyote ule, mkongomani yoyote anaweza kuja akajiunga na anakaribishwa.
Basi mimi nisiwavute sana na nisiwachoshe sana kwenye ofisi zenu. Kiongozi, wewe unaweza kuwa na neno gani la kumalizia hapa?
Bwana mtangazaji, mimi na neno ya kukaribisha watu wote wanakuja kwenye ofisi. Tunafungula ofisi saa zote tuko na ule kukua mtu yuko Fizi anakuja atapata tu vitambulisho sawa gisi secretaire anamaliza kusema vitambulisho kwa hapa, na wanatuachia namba ya simu na anaenda vitambulisho vingine. Tunawakaribisha ndugu yangu, wakuje watu kabisa.
Basi kiongozi, na utakuwa na neno la kumalizia. Nikiangalia watu unahusika na mambo ya upishi hivi au unasemaje?
Ni ukweli, ni ukweli. Kama vile kiongozi alivyotanguliza, nikusema tu watu wote wanakaribishwa. Wasikuwa na fikira kwamba Kimbaseke ni vurugu, hapana. Unajua kuna watu wengine ambao wanatoka huko nje wanaleta vurugu katika mtaa wetu. Inakuja onekana tu vurugu yote itafanyika hapa, itakuja kuonekana tu kifupi ni Kimbaseke. Kwa hiyo kwa kweli tulikuwa tushapelekewa dosari mbaya, na ndio vile vile watu wakategemea kwamba ni kitu kibaya. Lakini kwa wale watu wenye wanajua maana ya Kimbaseke ni nini, ambao wameshaona kazi zake, ambao wanajua malengo yake, nadhani hicho kitu hakiwasumbui tena. Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa katika biro yetu, ndio mtajua maelekezo yote. Yaani tunakaribisha watu wote kifupi.
Basi kwa majina uniite jina langu Hamisi Magodoro. He bwana, tulikuwa kwenye ofisi ya Kimbaseke, wanakuambia vijana njooni, mama dada njoo karibu kwenye ofisi ya Kimbaseke kwa huduma, wanasaidia kila mtu, hawana ubaguzi wa kabila wala rangi, wanaokaribisha kwa yale madogo utayapokea. Eh bwana, na hata nawe pia unaweza kachangia mchango wako kwa kupitia ofisi ya Kimbaseke, inapatikana Ibas karibu na soko kubwa letu. Nikwambie bye bye, tukutane tena.